Umri huu bado unalewa tu. Pombe ngapi wewe umekunywa mpaka leo mshamba wa pombe brother? Mpaka leo unapiga mibangi tu. Bangi ipi hujavuta katika ardhi hii? Vijiti vyote, cha Arusha, cha Tanga, cha Mbeya, cha vyote umevuta. We bado mshamba wa bangi mpaka leo. Badilika brother, yuko mwenyewe kakuweka hapa, usijivune bwana. Mpaka leo bado unazini tu, wake za watu bado tu unajifaharisha kwa vyombo si vyako shekhe. Unahisi we mwamba. Na ukiulizwa brother, acha bwana yule mke wa mtu shekhe, muache. Shekhe, ye mwenyewe binti ndo ananiambia mme wake amtoshelezi. Wewe ndio umekodishwa utosheleze wake za watu? Siwaachie wenyewe. Tuseme la ilaha illa Allah. Haya, tunakumbushana tu. Tunawakumbusha pia na wanga na wachawi, tusiwaache. Wote hawa kaburi hawaliwezi, dunia tu imewadanganya. Sawa? Wanga na wachawi kama mpo na nyie pia mwache, rudini kwa Allah wakati bado mnao. Mmechanja watu nyembe sana, mmewaharibia watu maisha sana, mmefarakanisha ndoa za watu wengi, wameachana, wengine mmesababisha vifo vyao. Mpaka leo familia zao zimebaki wanyonge, wengine mayatima wamefikia mahala wameingia kwenye magrupu ambao hawategemei kwa sababu ya mikono yako. Mwogope Allah madamu uko hai, acha tupa hayo madude, rejea kwa Allah, nafasi unayo. Jeneza likifika kwako shekhe, kaburi huliwezi. Hakuna katika si anayemweza munkara wa nakir, hakuna. Ukishikwa katika mikono yake Allah, subhanallah, utajutia fahari hii ndogo ya kilimwengu. Kitu gani bwana? Umeshaloga we mpaka leo bado wewe mshamba wa kuloga mzee wangu. Tunakumbushana, usichukie. Nakukumbusha tu pamoja cha kunifanya huna, lakini nakukumbusha tu. Tuseme la ilaha illallah. Nakukumbusha, tunajua na wewe kaburi huliwezi, sote ni mali ya ardhi. Ukimtanguliza mwenzio na wewe unakwenda. Unafikiri wewe ndio mchawi wa mwanzo? Wangapi wamezikwa wenzio?